Katibu wa Hamasa wilaya ya Mjini na mjumbe wa UWT jimbo la Kikwajuni, Taiba Hamid Amer, amechangia ujenzi wa jengo la chuo cha ujasiriamali kwa kutoa mifuko ya saruji na maji ili kuendelea kuunga mkono jitihada za Chama cha Mapinduzi CCM katika kuleta maendeleo. Akikabidhi mchango huo, Taiba amesema kuwa Chama cha Mapinduzi kinahimiza uzalendo na uzalendo ni kujitolea, ambapo ameahidi kuwa pamoja na UWT na vijana katika kila hali na kusema kuwa ametoa mchango huo ili iwe chachu kwa watu wengine kujitokeza na kuchangia kwa wingi ujenzi huo wa chuo ambao asilimia kubwa unasimamiwa na wanawake.
Nimepata mori tu kwamba wa kuona jambo limeshaanza na linaendelea kuwa vizuri na litakuwa faida kwetu sote pamoja vijana, kwa sababu pia zinatusaidia kwa ajili ya kusoma hizi ofisi na ya majengo vile vile na kwa madarasa tofauti tofauti. Kwa hiyo nikapata moyo tu kwamba kwa nini kama unaweza kufanya usiweze kupata hamasa na wewe ukafanya hilo jambo la kusaidia chochote kidogo, lakini mnashare na wenzio. Na vile vile nikaona kwamba nitazidisha mori na kuhamasisha wajumbe wenzangu ili na wao wajitokeze kwa wingi kuja kuchangia, kwa sababu ndo kwanza tuko katika hali ya mwanzo katika foundation. Kwa hiyo tukaona kwamba bora tuliendeleze hili ili na wengine wapate moyo wa kuona kwamba hili jambo sasa limeshasimama. Kwa hiyo na wao wakiona vile vile watapata moyo kuja kuweza kusaidia. Mwenzangu kaanza na 5, wengine watakuja, mimi kuja na 20, mwingine atakuja na 50, jumba limeshasimama. Kwa sababu mimi ninavyofahamu kwamba na nilivyofunzwa au nilivyosomeshwa kwamba Chama cha Mapinduzi kinataka uzalendo na uzalendo ni kujitolea. Kwa hiyo na mimi nimeona nijitolee kuwa pamoja, na si hapa tu, mpaka tunapoendelea kwa matukio tofauti tofauti nitakuwa pamoja nao, mama zangu na vijana wenzangu kwa ujumla.
Akipokea msaada huo, mwenyekiti wa UWT wilaya ya Mjini Habiba Nasib Suleiman amemshukuru mjumbe huyo kwa mchango huo na kuahidi kuendeleza ujenzi wa jengo hilo na kuwaomba wahisani wengine kujitokeza kuchangia, huku katibu wa UWT wilaya ya Mjini Khadija Juma Hamis akitoa shukrani kwa katibu wa hamasa kwa kuhakikisha anaongeza nguvu kwa UWT kukamilisha ujenzi huo.
Kwanza niwashukuru vijana pamoja na hamasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni hamasa wetu wa vijana alihamasika baada ya kuona kina mama wanaandaa madarasa ya ujasiriamali na tunaandaa na ujenzi, waliona atunge mkono kwa hali na mali. Alipokuja katika kutembelea tuko katika mambo yetu ya ushirika wa ujasiriamali na tukamuonesha kiwanja, na yeye akaona ari yake kama ni mwanamke, lakini akaona wanaotengezewa ni vijana, basi anaamini kwamba hakutupa ila kaweka tu katika hichi chama pamoja na jumuiya hii. Basi ameona leo ni siku yake nzuri ambayo ya kuweza kuja kutunga mkono, maana na hiyo saruji tulioanza mwanzo imekwisha, na yeye kuja kutuendelezea na hii. Tunamwombea Mungu amjalie, amzidishie maisha marefu, na popote atakaposimama Mwenyezi Mungu naye ampe njia nyepesi inshallah kwa uwezo wake Allah.
Tunashukuru sana, tumeipokea hii saruji uliotuletea. Tumeipokea mikono miwili na tunaithamini. Tunakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akuwezeshe zaidi na uje utuone tena mara ya pili. Tunakuombea dua, Mwenyezi Mungu atakuwezesha, utapata na bado tutaendelea. Kwa saruji hii hivi ulivyotuletea, tunakushukuru sana, maana tuliipata mwanzo imeshamalizika. Leo tunashuhudia mfuko wa mwisho wapo, ishamalizika. Kwa maana hiyo imekuja juu ya wakati. Tutaiendeleza saruji hii na kazi yetu itaendelea. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ili tunawaomba na wengine waheshimiwa, kama nani, kama mtu yoyote yule aje kutusaidia kuendeleza jengo letu hili. Jengo hili tunajenga ni madarasa ya watoto wetu. Darasa la ujasiriamali na itikadi, tunasomesha masomo tofauti ili kizazi chetu kisipate shida. Wakati kuna jengo maalum la kusomesha, basi watakuwa wanakuja wanasoma vijana wetu na wataendelea.